Kwa sababu sio kila anayekuanikia meno anakuchekea na kupenda. Kuna mwingine akikutana na wewe anaanika meno mpaka na magego yanaonekana, na pengine anakupa na anakuyambilia, na pengine na makofi mgongo. Za siku ndugu yangu, ipi hali? Kumbe ndani ya nafsi anaumia. Wapo. Na sio kila jicho linalokutazama linaridhishwa na pato lako, sio hivyo. Kuna wengine wanakutazama kwa jicho la husda, na hasa kama uko miongoni mwa wale ambao hawafanyagi dhikri za asubuhi na jioni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Mtume anasema al-ainu haqqun, maneno ya Mtume, al-ainu haqqun. Mtume anasema kijicho ni haki, kinadhuru. Mtu anaweza kutazama, mzee, naona mambo mazuri, wewe hujui, unasema bwana usililii, kesho kaanza kuharibikiwa. Jua lujicho lako. Sasa kuna watu sio tu kijicho, ni vijicho, yaani akikutazama hatosheki. Subhanallah, Allah alishasema fasalu llaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alim. Na wewe ukitaka kama hicho mwenzako anacho, acha kumhusudu, muombe Mungu katika fadhila zake. Allah yeye ndo anajua kwa nini kakunyima wewe kampa yeye. Yawezekana kukunyima kwako ni kheri kwako, nawezekana huyu unayemhusudu labda Mungu amempa ni mtihani kwake, we hujui. Husna za nini?
Abdi John TV.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu Mola wetu, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliyowezeshwa naye kuongoka kisha akaongoka, hakuna yeyote katika viumbe awezaye kumpotosha, na yeyote ambaye Allah peke yake aliamua kumwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumwokoa. Tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutafikia kuondoka dunia tukiwa tuko Waislamu wa kweli. Allah, tunakuomba ya Rabbal Alamina, Uislamu uliotupa bila kukuomba ya Rabbi, tukuomba sasa tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja ajitume ayatekeleze yale ambayo Allah amearidhia, na tuwe makini sana. Tunaishi katika zama za fitna, tunaishi katika akhiri zamani, zama za mwisho mwisho. Ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu kabla sijaingia kwenye darsa, maana darsa letu la leo ni fupi sana. Sikitiko msomaji leo naona hayupo pia. Darsa letu la leo ni fupi, lakini ninakuhusieni kama ndugu yenu, usia wa mtume wetu Muhammad. Mtume anasema, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, ewe Muislamu, idha kunta fi ni'matin far'aha, idha kunta fi ni'ma far'aha fa inna dhunuba tuzilu ni'am. Mtume anasema ya Abdallah, ewe mja wa Mungu, ukiwa na neema yoyote ile, Allah tunakuomba tupe neema zako nyingi Rabbi. Allahumma amin. Ukiwa na neema yoyote ile, far'aha, ilinde. Hata ukiwa na neema ya macho, macho kuona ni neema. Wengi huwa waelewi, isipokuwa ukiumwa macho ndio utaelewa kama macho kumbe ni neema. Afya ya mwili ni neema. Sawa jamani. Riziki kama riziki gao ya chakula ni neema. Kijaliwa kuzaa watoto ni neema.
Ukijaliwa kuokota, wanaita vijana, ni neema. Huyu muda mnaoupata wa kukaa mnasikiliza maneno ya Mungu, hata kama labda mwenye kufikisha hatakuwa na ufaswaha na pengine ukatoka ukuelewa kitu taiki, lakini kukaa kwako tu hivyo ni neema, kwa sababu mzani wako wa mema unazidi kuandika thawabu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye neema yoyote ukaijua hii ni neema, Mtume anasema faraaha, ilinde. Kwa nini ya Rasulullah? Anasema fa inna dhunuba, hakika madhambi unayoyatenda pindi uko na neema, tuzilu ni'am, yanapelekea ile neema inaondoka. Na ndio ile aya Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, kadiri nitakupeni neema mkinishukuru nitazidisha. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema wabishukri tadumu ni'ami, wabishukri, kadiri mnamshukuru Mungu kwa neema alizokupeni, tadumu, neema hizo zinadumu, haziondoki. Tunaishi kwenye nyakati ambazo unapokuwa na neema yoyote ukaitangaza, ukaiweka wazi kabla neema ile haijakamilika, haijafika kileleni. Kwa lugha nyingine, unapokuwa na jambo lako na mpango wako wowote mzuri, kabla haujafanikisha ukaukamilisha, kwa lugha nyingine, kabla haujaokota, kabla haujanyaka, ukauweka wazi mwenyewe na ukaanza kuutangaza, kuuweka wazi na kuutangaza kabla haujaunyaka, ni moja miongoni mwa sababu kubwa ya neema ile kuto kuifikia kwenye malengo. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithu sahihi, Mtume alituwekea kaida, regle, anasema istainu, jipangeni Waislamu, ala injai hawaijukum bilkitman. Hii ndio hadithi sahihi. Pako dhaifu ambayo Mtume anasema istainu ala qadai hawaijukum bilkitman, hiyo ni dhaifu. Sahihi ambayo amesahihisha Sheikh Albani katika kitabu chake Silsilatil Ahadithi Sahiha, anasema istainu ala injahi alawaij bilkitman, jipangeni Waislamu, unapokuwa na jambo lako jipangeni kufikia kwenye malengo ya jambo lako kwa kulificha. Maneno ya Mtume Muhammad. Kwa nini ya Rasulullah? Akasema Mtume kwa hii hadithi, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Wallahi wa hadha sahih. Mtume anasema jipangeni kufikia kwenye malengo yenu kwa kuyaficha. Yaani kwa lugha nyingine, kabla hujafikia kwenye lengo usiweki wazi. Hata ukipata burse kwa wale wanafunzi wetu ya kuondoka, usimjuzi yoyote kabla hujafika shuleni. Umepata visa ya kwenda kwenye jambo lako, usimjuzi yoyote kabla haujafika unakokwenda. Umepata, umechumbia mchumba, usimjuzi yoyote kabla hujamuoa. Binti umempata mchumba anakuchumbia, usimwambie yoyote kabla hajakutia ndani. Mtume anasema kwa nini? Mtume ndo anasema, sio mimi. Fa inna kulla dhi neema, hakika kila mwenye neema yoyote mahsudun, hakosi watu wa kumhusudu. Kila mwenye neema yoyote hapakosi watu ambao riraniga abo ujifisi kinu ashavura. Na kuna mwingine anatamani umwe kikutoke kitoke huko kiwe chake, na kuna mwingine yeye hayuko huko, kitoke tu kwako ukikose. Wapo mwa dunia. Yaani wewe ukiwa na neema yeye anaungua ndani ya nafsi. Na hawa hivyo mtawajua, wanakuwaga na sura za kukauka kauka, yaani minofu inaishaga kwenye sura. Na Mungu awe amempa pato, apake mafuta hayakamati, na ukimtazama unaona kama sura utasema imekauka kauka, ina fulama fulama juu ya husda. Allah tulinde na husda. Na wallahi nakuwapieni, hata katika baadhi ya ahlul ilm wako na husda. Hata baadhi ya wale Mungu amewapa upeo wa fahamu wana husda. Na ndio maana kwa wale wanafunzi wetu nadhani mnapenda kusikia katika vitabu wanaambia fitnatul ulama, fitna ya wanazuoni, fitna. Mtu anaweza kukuchukia bure tu kwa sababu labda una kipaji, labda watu wanakusikia wewe zaidi yake, labda watu wanakupenda kuliko, akakuchukia tu. Husda, chuki. Allah tulinde na maradhi kama haya. Kwa hiyo ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, neema yoyote utakayokuwa nayo Jambo lako utakalokuwa nalo kabla haujalifikia vilivyo, usifanye nini? Usiliweke wazi, isipokuwa kwa yule unayemwamini. Maana haiwezekani watu wote wakawa wachafu, la yumkin. Mtume alisema alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad. Wallahi, haya ni maneno ya Mtume. Hata watu wachafuke, watu wote wawe ni watu wa husda, watu wote wawe ni masutwa, watu wote wawe ni, Mtume anasema alkhair, khairi itakuwa bado ipo tu, japo huyu atakuwepo, lakini yuko tu kwenye nini? Kwenye haki. Kwa hiyo ukamzania mwenzako vizuri, huyu ndio mtu wangu karibu, si vibaya kumwambia huyo mmoja, lakini mengine usiweki wazi, kwa sababu sio kila anayekuanikia meno anakuchekea na kupenda. Kuna mwingine akikutana na wewe anaanika meno mpaka na magego yanaonekana, na pengine anakupa na anakuambilia, na pengine na makofi mgongo. Za siku, ndugu yangu, ipi hali? Kumbe ndani ya nafsi anaumia. Wapo. Na sio kila jicho linalokutazama linaridhishwa na pato lako, sio hivyo. Kuna wengine wanakutazama kwa jicho la husda, na hasa kama uko miongoni mwa wale ambao hawafanyagi dhikri za asubuhi na jioni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Mtume anasema al-ainu haqqun, maneno ya Mtume, al-ainu haqqun. Mtume anasema kijicho ni haki, kinadhuru. Mtu anaweza kutazama, mzee, naona mambo mazuri, wewe hujui, unasema bwana usililii, kesho ukaanza kuharibikiwa. Jua lujicho lako. Sasa kuna watu sio tu kijicho, ni vijicho, yaani akikutazama hatosheki. Subhanallah, Allah alishasema fasalu llaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alim. Na wewe ukitaka kama hicho mwenzako anacho, acha kumhusudu, muombe Mungu katika fadhila zake. Allah yeye ndo anajua kwa nini kakunyima wewe kampa yeye. Yawezekana kukunyima kwako ni kheri kwako, nawezekana huyu unayemhusudu labda Mungu amempa ni mtihani kwake, we hujui. Husna za nini? Allah tulindie imani zetu. Ndugu zangu Waislamu, huyo ulikuwa ni usia wangu kwenu, na leo tunasoma faida ya 92, babu listikhara walmushawara, mlango ambao unatuhimiza kufanya istikhara. Nini maana ya istikhara? Istikhara maana yake ni kuomba mwelekezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba ushauri, unamuomba Mungu. Walmushawara, mushawara ni kuomba ushauri kwa binadamu. Huku kutakuja swali kama lilivyoandikwa hapo na Sheikh, ayyuhuma yuqaddam, kati ya kumuomba ushauri Mwenyezi Mungu unapopangilia jambo lako sasa, kati ya kumuomba Mungu ushauri na kuwaomba binadamu ushauri, ayyuhuma yuqaddam, nani anatangulizwa? Al-istikhara, tumuombe Mwenyezi Mungu ushauri, au al-istishara, au tushaurishe watu? Swali la kwanza. Swali la pili, wa ila mata tukarraru al-istikhara, kama ikitokea ukasali sala ya istikhara ukamuomba Mwenyezi Mungu ushauri lakini majibu hayakuja, inawezekana. Ila mata tukarrar, utafanya istikhara mara ngapi? Uislamu hujatuacha tu hivyo, eti umepiga mara moja majibu hayakuja, unasema mimi nishasali istikhara nasubiri tu. Lazima uongeze. Pengine umeongeza hayakuja, utaacha, utaongeza mara ngapi? Uislamu hujatunyima mafunzo. Tusome hadithi yetu moja. An Jabir radhiyallahu anhu qala, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sahaba huyo anajulikana sana na tulishamzungumzia sana. Qala, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie, yuallimuna al-istikhara fi al-umuri kulliha kasurati min al-Quran. Jabir kama sahaba anasema alikuwa mtume wetu Muhammad sallama akiwafunza maswahaba akiwemo na Jabir, akiwafunza istikhara, dua ya kuomba ushauri kwa Allah. Tena anawafunza waitumie fil umuri kulliha, katika mambo yao yote.
Yote icho ugamije icyo ari cyo cyose ushaka gukora, banza uhanuze Imana rugira byose. Icyo ari cyo cyose, chochote unachotaka kutekeleza, kabla ya kuingia mkitendo, muombe ushauri nani? Ndio ilikuwa desturi ya Mtume anawafunza maswahaba, mpaka kwa namna aliwalea maswahaba. Jabiri anatupa tashbih, comparison, anasema Mtume alivyokuwa anatufunza istikhara na kutuhimiza kama jinsi alivyokuwa anatufunza sura katika sura za Qur'an, kwa sababu kila Muislamu anajua anna awwal masdara fi tashri' huwa al-Qur'an al-Karim. Ni imani yangu kila Muislamu anajua hivyo kwamba katiba ya Uislamu ni Qur'an, ni Qur'an ndo katiba, au kuna nyingine? Katiba Uislamu ni Qur'an. Sheria za ndani nyinyi mnaita reglement d'ordre intérieur ni sunna za mtume wetu Muhammad. Na ndio maana hawezi kuja mtu katika dini akasema mimi napanga katiba ya Uislamu. Hakuna. Katiba yetu ni Qur'an. Wal Qur'an tasluh fi kulli zamani wa makan. Na Qur'ani inakwenda sambamba na kila zama na kila sehemu. Hata watakaoishi miaka 100 huko mbele, tulishaondoka dunia. Maana msijisawishe, miaka 100 tutakuwa hakuna mtu hapa. Au mnafikiria mtakuwepo? Wallahi ninaapa miaka 100 kuanzia leo hakuna hata mmoja kwa sisi wote atakuwa kwa hii ardhi, hata huyu. Miaka 100 hivi tuko 2000 na ngapi? 2020 tia moja pale baada ya hii mbili ya mwanzo, 2120, sisi wote ndani ya mgongo wa ardhi, sisi wote ardhi itakuwa imetumeza. Watakuwepo kwenye ardhi ambao Mungu anawajua, na Qur'ani itakuwa ni hii Qur'ani, na hizi sheria alizopanga Mungu zinaenda sambamba. Na hapo ndio kuna tofauti kati ya Qur'ani na alqawanin alwadhu'in, kati ya Qur'ani na hizi sheria ambazo zinapangwa na binadamu, kama katiba ya nchi inapangwa na bunge, kama nini mnaita mwe decree ambazo rais anatoa, sawa, sijui zile waziri ametoa. Kuna nyakati zinafikiaga unasikia rais anatoa decree nyingine anasema inarudilia ile, nadhani mshayaona eh? Kwa sababu ya zama na nyakati zinabadilika. Ama Qur'ani la, Allah alivyoipanga na akajalia ndio kitabu cha mwisho alichoshusha, kinakwenda na kila zama na kila nyakati na kila sehemu. Tumshukuru Allah kwa kutupa Uislamu. Allahumma amin. Dini iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo Mtume alikuwa anawafunza maswahaba kama alivyosema Jabir, kama alivyokuwa alikuwa anawafunza dua istikhara, kama alivyokuwa anawafunza sura katika sura za Qur'an. Kisha anaendelea Jabir anasema yaqul, ai anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idha hamma ahadukum bil amri. Mtume anasema hivi, idha hamma ahadukum bil amri, Muislamu yoyote mmoja wenu akikusudia kufanya jambo lake la kheri, nieleweke vizuri, ukikusudia kufanya jambo lako la kheri, Mtume anasema hivi, falyarka rak'atain min ghairi alfarida, kabla ya kulitekeleza jambo lako. Mfano, wewe umepangilia unataka kwenda kuomba visa, maana vijana wanataka waondoke, Allah wawekewe pesa, Allahumma amin ya Rabbi. Sije mtu akawadanganya, sijui msendi, maana kuna wengine wao wanazungumza msendi Marekani mtaharibikiwa, msendi Ulaya, wengine mnatuma wake zenu wataharibika. Alhamdulillah. Na si ajabu wao wanawaambia msiwatumi, wenyewe wako huko na wanasimama kabisa, msiwatumi, rudi hapa tukae wote, alafu useme tusiwatumi. Sio vizuri? La charité bien ordonnée commence par soi-même, c'est ça. Ukitaka watu wa kufate vizuri, kuwa kiigizo. Sawa jamani. Kwa hiyo unapokusudia kuomba visa ya kwenda kokote kutafuta maisha, kabla ya wewe kwenda kudepose kule, sali kwanza rakaa hizi. Anasema Mtume min ghairi alfaridha, ambazo hizi sala hizi rakaa mbili sio za faradhi, kwa lugha tumezoea ni za sunna. Ili neno la Mtume min ghairi alfaridha, makusudio hizi rakaa mbili, hata muda ule ambao haijuzu kusali, hizi rakaa mbili inajuzu. Kuna nyakati ambazo haijuzu kusali. Kama nyakati gani? Nataka mtu mmoja. Kama wakati gani? Jua likiwa liko, huyo ni wakati gani sasa utaje? Maana utaujua. Ndo wakati gani sasa huyo?
Saa 5 tunasali. Nimeona mtu hapa. Ni wakati gani? Baada la asiri. Baada la asiri haijuzu kusali mpaka jua lizame, isipokuwa sala ambayo tunaita salatun dhatu asbabin, sala ambazo kuna malengo na makusudio. Mfano sala ya jeneza, hamzikagi baada la asiri, hamwagi mnasali sala, mnasali. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani mkamzika mtu bila kumsalia. Kwa hiyo sababu imekupelekeni kusali ni juu sala ya maiti. Na vile vile hii ya istikhara, hata ukiipiga huyo muda inajuzu, kwa sababu kuna malengo. Unamuomba ushauri nani? Allah. Ruhusa. Wakati mwingine ambao haijuzu ni baada salati alfajiri hata tatla shams, pale baada ya sala alfajiri hakuna sala, hakuna baadia mpaka jua sala litachomoza. Nadhani imeeleweka. Na ule wakati alikuwa amesema kaka, ni juu kidogo umemchanganya. Wakati ule ambayo duha inaenda kuisha na dhuhuri inataka kuingia, pale pia hakuna sala. Na wakati ule jua linazama lakini bado kule hamna tena sala, isipokuwa hizi tunasema ambazo ni za malengo, kama hii ya istikhara, kumwomba ushauri Mungu, kama rakaa mbili za kumshukuru Mungu. Umepata jambo lako alafu unamshukuru, unasema acha nipige rakaa mbili za kumshukuru Mungu. Hizo hazina muda, any time unapiga, sheria inaruhusu. Sawa jamani, eh? Alhamdulillah. Kwa hiyo Mtume anasema ukiwa na jambo lako lolote unalotaka kutekeleza, Mtume anasema faliyarka, sali rakaa mbili min ghairi alfaridha, ambazo sio za faradhi, sio wajibu, yani kwa lugha nyingine tumezoea ni za sunna. Kisha baada ya kusali hizo rakaa zako mbili, nia yako ndani ya nafsi kwamba hizi ninasali ni rakaa mbili za sala ya nini? Ya istikhara. Mkiswahili rakaa mbili za kumtaka ushauri nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutoa salamu, Mtume anasema thumma liyaqul, omba sadu. Ukiijua mkiarabu dua istikhara sawa, iombe mkiarabu na ni bora, na kama hakipandi muombe katika dua yako, lakini kwa haya maneno na tafsiri ambayo aliifunza mtume wetu Muhammad. Unamuomba dua kama ni mkiarabu, unasema Allahumma inni, ewe Mola wangu, inni astakhiruka biilmik, ewe Mola wangu, hakika mimi nakutaka mwelekezo na kuomba ushauri, biilmik, kutokana na ujuzi wako. Kisha unaongeza unasema wa astaqdiruka biqudratika, na ninakuomba uniwezeshe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio muweza, wallahu ala kulli shay'in qadir, na ninakuomba uniwezeshe kwa uwezo wako, biqudratik, kwa uwezo wako nakuomba uniwezeshe. Kisha unasema la tatu, wa as'aluka min fadlika alazim, na ninakuomba katika fadhila zako kubwa, na kuomba katika fadhila zako kubwa. Kisha unatoa sababu, unasema fa innaka taqdiru wala aqdiru, hakika Mola wangu wewe ndio unayeweza, wala aqdir, mimi hakuna ninachoweza. Wataalam, na unajua, wala a'lam, mimi sijui kitu. Wa anta allamul ghuyub, na hakika wewe Mola wetu ndio una elimu ya ghaib, unajua yale yaliyofichamana. Tumeelewana mpaka hapo? Kisha unaomba sasa, Allahumma, ewe Mola wangu, in kunta ta'lam, ikiwa kwamba unafahamu, na hauna shaka Mungu anafahamu, anna hadha al-amra, kwamba hili jambo langu lipi? Dini nasema wayusami bihi, lazima ulitaje. Ikiwa kama unafahamu anna hadha al-amr, ili jambo langu la kuomba visa ya kwenda majuu, la kwenda Dubai kufanya kazi, sawa jamani, la kuomba burse kwenda kusoma dini, la kwenda Sauza kufanya hivi, la kulima mpunga, la kuchoma matafaa, lolo litaje. Huyu demu ninayetaka kumuoa. Vijana wengi hamfanyi istikhara, mnakurupuka tu. Wewe ukiona kimepita utasema bana, hiki safi, hiki siachi. Utaumia. Sio kila cheupe ni dhahabu, si ndio maana yake?
Ziko feki hata kwenye orpa pako plaque. Pako za garantia ya miaka 10. Kumbe hata kama umeona na roho yako haitulii, sali kwanza raka mbili, alafu Mola wangu, hakika ndio unajua. Hakika hili swala langu, huu demu nataka kumuoa. Kama unafahamu, baada ya kusema khairan li, kwamba nikimuoa mwanamke ni kheri kwangu kwenye vitu hivyo vitatu. La kwanza, khairan li fi dini, kama kumuoa kwangu mimi huyu mwanamke atakuwa ni kheri kwangu kwenye dini yangu. Kama nilivyowaambia jana, tulinde nini? Dini kabla ya kila kitu, kabla ya kuanza chochote. Maana kuna wengine wanakutana kijana ni wa sunna, mashaallah, kijana anafungaga Jumatatu na Alhamisi, kijana kwenye madarasa anafata, kijana anavaa kanzu sunna, kijana mswaki wa mti uko wapi? Anaenda kuoa mwanamke sharobaro. Unakutana ni baada ya miezi 6 7, kijana hana ndevu hata moja kwenye shavu. Hamjayaona? Kijana na yeye anakuwa anavaa, mnaitaje ile? Kichupi kinaonekana. Na wakati mwingine kijana Qur'ani aya ziko, na ukimgusa ukamkumbusha anakuambia shekhe, wala tansa nasibaka mina dunya ya. Sio Mungu amesema hivyo, usisahau sehemu yako duniani wako. Na kuna wengine Allah anawajalia, alikuwa kijana ni sharobaro mwenye kusali na masengle matatuaje, ametoboa pua au sikio, lakini anamuoa dada mutahajiba, mwanamke ambaye labda anavaga anajikamilisha, mwanamke ambaye anakuwa kwenye vikao, mwanamke ambaye ana dini. Wallahi unakuta amembadilisha na kijana anakuwa kwenye mstari uliokuwa si wapo. Acheni Mungu atuchagulie, maana kuna familia zimekufa. Akija kutongoza kwa nia ya kuoa kijana ambaye ni Bilali muadhini wa msikitini au imam wa Buterere au wa Maramvi, akija nia ya unasikia mzee anamwambia binti yake au huyo hapana. Na pengine hata binti akimwambia babake, baba acha basi tusali istikhara kwa huyo hakuna istikhara. Inna lillahi. Lakini wakija kutaka posa kwa mzee, ni kijana yuko Europe, Ulaya, au yuko Marekani, miaka ya nyuma yuko Dubai. Na mzee mwenyewe anambia mtoto hakuna istikhara hapo, Mungu kishajibu. Tena fanyeni haraka, mtoe majibu haraka sana. Inna lillahi. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, unaomba dua, unasema in kunta ta'lam, kama unafahamu anna hadha al-amr, kwamba ili swala langu, kisha unalitaja la kumwoa ubinti mfano au la kuolewa na kijana, khairul li, kama ni khairi yangu, fi dini, kunako dini yangu. La pili, wa maashi, na kunako maisha yangu. Kuna watu wanaoa anafika anaharibikiwa mambo yake, na kuna wengine wanaolewa anafika anaharibikiwa afya yake. Wako mabinti tu wengi, nakutana alikuwa mzuri kimaumbile, mwili wake mzuri, anaolewa, unakuja kumtizama baada ya miezi mitatu minne, utasema kazeeka, magonjwa hapa na pale, afya inakataa nini na wako. Na kuna wengine ni kinyume, anaoa anafika anatoboa, maisha yanakubali. Kwa sababu msisahau kwamba katika sababu za kupata riziki, yani pana, ni mtu kuoa. Ukizidi unasubiri kwamba siku utapata hela ndio utaoa, utazidi kuwa fakiri maskini. Hasa wale wanafunzi wangu napenda kuwaambia, kadiri mnachelewa mtapauka. Haya sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume wetu Muhammad. Wallahi, kuoa ni moja miongoni mwa njia ya kutoboa. Na dalili napenda kuitoa akli, dalili ambayo napenda kuwaambia sana vijana wangu, kijana bachelor celibatary ambaye hajaoa kumaliza siku 7 wiki nzima, ambaye kijana anaishi kwao, kumaliza wiki hajashika 20,000 ya Kirundi kwa pamoja ni jambo la kawaida. Wako tu humu wengi tu, kuna wengine wanapigaga hata wiki 2, hata mwezi inawezekana, 20,000 ya pamoja kuipata, bana, utasema labda pengine pata Lailatul Qadr, lakini ni mustahil Haiwezekani uwe na mke upige siku 8 haujapata vemili, na ukadiri unazaa ndio gisi ile idadi ya siku zinapunguka, kwa sababu kuna siku Mungu anakuruzuku na haikuwa zamu yako wewe, ilikuwa ni zamu ya kale katoto kananyonya kale kakwako, riziki yake imeandikwa leo, Allah anaipitisha mikono yako wewe baba wa mtoto ili ule apate. Sasa kawia kawia yenu mtazidi kupauka, ndio maana fanyeni haraka muoe. Alafu mtizame na umri. Msahau hadithi ya Mtume alisema amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawiz dhalik. Umri wa ummati Muhammad, esperance de vie mnaita mkifaransa, ni kati ya miaka 60 na ngapi na 70, na ni wachache wanavuka hapo. Kwa hiyo ukishakuwa kijana una miaka 30 na hiyo haujaoa, kama Allah amekuandikia 60, umebakiza mingapi? Ha? Uko na 33, umebakiza mingapi? 27. Yesikia mnapaona hapo? Yamefanya nini? Maisha hayako mikononi mwako wewe. Yako mikono ya nani? Mzanieni Mola wenu vizuri. Kwa hiyo mnapochelewa mtaharibikiwa. Allah awalipe wazazi wetu ya Rabbi, awape mengi duniani na akhera. Wallahi wazazi wetu huwa katika shukurani tunawashukuru, walituoea tukingaliki vijana. Mimi nakumbuka siku naenda kuoa na mahari katoa baba na kofia, wallahi alinivika baba, na joho alinivika baba, na vyote bado ninavyo mpaka leo wallahi. Na leo nina zaidi ya miaka 24 niko na mke wangu na vitoto vimekaza, alhamdulillah, Allah abibariki. Na nikitembea na wazazi wangu na mimi naonekana nimekaza. Wangu unachelewa chelewa, utakuja kuona miaka 40, ni miaka 9 mbele unatoka mkinywa unaanza safari. Vitu gani? Nadhani mfano napenda kuutoa sana kwa ndugu yangu yule amekaa pale. Nitamtaja mara nyingi. Wakati anaoa ni hali ambayo si kila mtu anaijua, lakini tulikuwa tuko na hali gani wakati ule? Tena uwezo wenyewe wa kubabaisha. Lakini leo anapopita yuko na vijana wake, humo wanatazama wanasema faida ya kuoa mapema. Jamani, ukizinyaka oa. Cheni vitu hivyo. Sio Mtume alisema ya mashara shabab man istataa minkum albata. Hawa hadithi mnaisomaga ni teori tu. Mtume alisema nyie vijana, yoyote atakuwa na uwezo wa aina hizo. Aina ngapi? Mbili tu. Almuradu bilbaati, amesema Ibn Abbas. Malengo ya neno man istataa minkum albaata, atakayekuwa na uwezo. Ibn Abbas alisema ni vitu hivi. Cha kwanza akasema ni quwwatul rujula wal infaq, atakayekuwa na uwezo wa nguvu za uume za kutenda tendo la ndoa, asiwi khanithi. La pili, na uwezo wa kumhudumia mwanamke hata ikiwa ni rengarenga au sombe. Ukiwa tuna hizo mbili, Mtume anasema faliyatazawaj, filul amri, anatoa amri Mtume aoe. Leo kuna vijana wanakutana mpaka dola 15,000 20,000 hazimsumbui. Si wako vijana wetu wengi tu hapo. Wengine wanatembelea gari za thamani milioni 40, 50, lakini hana mke. Tena anaona kawaida tu. Lakini la ajabu wengi wa hivyo washarati kama wao hakuna. Labda pengine wanafunga somo kila siku. Inawezekana. Maana tumesema tuzaniane vizuri. Inawezekana labda wanafungaga swaumu. Inawezekana. Au akitembea wenyewe wanatazamaga chini. Inawezekana. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ewe Mola wangu, ikiwa kama unajua hili swala langu ni kheri kunako dini yangu, wa maashi, na kunako maisha yangu. Kisha unamalizia la tatu, unasema wa aqibati amri, na kama hili swala langu la kuomba visa, ili swala langu la kumuoa udada lina mwisho mwema kwangu, mwisho mwema kwangu. Au unaongeza neno katika upokezi, unasema kama hili swala ni kheri kwangu, unaongeza neno unasema ajilihi wa ajilihi, kama ni kheri kwangu, ajilihi bil ain, yani hapa duniani karibu hapa, kama nikimuoa hapa karibu karibu hapa nitatoboa, kama ni kheri kwangu.
Au ajilihi, au ni kheri kwangu japokuwa itachelewa. Kama ni hivyo, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu unasema faqdirhu li, Mola wangu nakuomba niwezeshe hii visa niipate, niwezeshe huu binti nimuoe, niwezeshe huu kijana aweze kunioa. Alafu naomba la pili unasema wayassirhu li, na ninakuomba ya Rabbi uniwekee wepesi ili nilifikie. Kisha unasema thumma barik li fi, kisha Mola wangu nikilifikia sasa na kuomba baraka zako ziwemo. Kisha unasubiri majibu. Hayakuja majibu, unafanya tena istikhara, unasali tena, unakaa mbili, unaiomba tena hiyo dua, unasubiri muda fulani, hayakuja majibu, unasali tena istikhara, unaiomba hiyo dua. Turu ya ngapi? Ya tatu. Hayakuja majibu, hapo sasa ndo kashaurishe binadamu. Kwa nini mara tatu? Akasema wanachuoni, kwa sababu mtume wetu Muhammad salama imepokelewa kwamba kwenye mambo mengi mtume alikuwa anafanya suna mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo kwa kuwa istikhara ni sunna, haukupata majibu mara ya kwanza, piga mara ya pili. Hayakuja, piga mara ya tatu. Hayakuja, sasa ndo sogelea wazee, sogelea watu wa busara na hekima, hapana washarobaro, eh? Watu wa busara na hekima, shaurisha. Alafu yale watakayokushauri uweze kutekeleza. Na unaomba pia dua kwenye upande wa pili, unasema wa in kunta ta'lam, Mola wangu. Maana kuna wengine kwenye istikhara wanaendaga kote positive, yani kwenye ngambo nzuri tu. Hapana, kwa kuwa unamshaurisha Mungu, wala usiokopi, nenda pia na kote negative. Ewe Mola wangu, in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, Mola wangu kama unafahamu ili swala langu la kuomba visa ili nimedepose ku embassy, sharrun li, ni shari kwangu. Usiogope kusema hivyo, labda nikienda kule nitaharibikiwa. Kama unajua ni shari kwangu, fi dini, kwenye dini yangu, wa maashi, na kwenye maisha yangu, wa aqibatu amri, na kwenye mwisho wangu, ajilihi, kwa karibu hapa nitaharibikiwa, wa ajilihi, au hata nikichelewa, fasrifuhu anni, Mola wangu kama ni shari kwangu nitenge nalo mbali, nitenge nalo mbali kabisa, silitaki. Waqdiruhu li khairan haithu kana, kisha baada ya kunitenga nao mbali nipangie lingine la kheri popote litakapokuwa lipo. Anaweza akakunyima hiyo visa kwa ikosa, pengine unataka kwenda Marekani, Kanada, wapi, Allah yeye anajua vizuri, akakupa visa pengine ya kwenda China ukajikuta umetoboa, au ya kwenda hata Bangladesh, au hata ya kwenda Congo Brazza. Kwa nini? Hakuna watu wanatoboa wako Afrika. Akikupangia Mwenyezi Mungu, tulishazungumza hapa, Allah akikupangia hata vile mnaita vizingiti vinakuwa ni advantage, unafika kwenye nini? Kwenye malengo. Hakuna watu walijaribu kwenda Ulaya mara mbili mara tatu. Mimi ninawajua na nyie mnawajua. Wako watu walienda Ulaya mara mbili mara tatu, wengine miaka 7 mtu yuko Ulaya na pepa hapati, mpaka nafikia wakati anaona kwamba ya nini, acha nirudi. Anaamua anarudi tena, anafika hapo anakutana mazoba, anamwambia umerudi, ya kuliko kuishi humo humo uwe jela ya Ulaya. Wako mazoba wanasema hivi, lakini anarudi hapa na miaka inakwenda, Allah anamfungulia hapa hapa, anapata. Wapo na wengine wanakuwa kwenye darsa hapa, ni kwa sababu leo hawapo, ningewasimamisha. Wallahi, wengine wanakuwa kwenye darsa letu hapa, mtu Ulaya huko miaka, yeye mwenyewe anaona kwamba hapa haviendi, hapa anarudi hapa leo, na yeye alhamdulillah anaenda machina, anakuja na makontineri. Allah akiamua kukupa anakupa, ndio Allah. Sawa jamani, tumzanie Mola wetu vizuri, alafu tuzifanye nini sababu. Usiombi dua alafu kakaa ndani tunasubiri aje. Omba dua alafu ufanye na nini na sababu. Allah akikuchagulia bila shaka unafanikisha. Kwa hiyo nadhani hadithi imeeleweka, na kinachotangulizwa kama tulivyosema, kabla ya kuwashaurisha binadamu tumuombe ushauri nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushauri tunamuomba Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara tatu. Majibu kama hayakuja hapo sasa ndio unaenda kushaurisha binadamu. Kile watakachokushauri kuambia acha, acha. Wakikwambia fanya, fanya. Na hata kama matokeo yakitokea kinyume, mfano amekwambia muoe huyo binti, ukafata ushauri wao ukamuoa, kisha akaja kuwa pengine kwako ni mtihani na ni balaa, usiwalaumu.
Kwa sababu kama Waislamu tunajua alichopanga Mungu kiwe kinakuwa. Wewe ulifanya yale ambayo dini imekuamrisha basi. Na vile vile katokea umemuoa umetoboa, so washukuru wao, mshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala, maana wao ni sababu. Sawa jamani, tufanye hivyo, alafu tujifunze kuvumiliana na wake zetu, na wake zetu pia watuvumilie, kwa sababu maisha ya ndoa pia, eshi ujuavyo, kuna siku ambayo yanakuwa ni machungu. Mkirundi ndio bivuga neza ati nizibana zidakubitana mahembe. Hata mtume walikuwa wanamsumbua mpaka kuna nyakati mzee alikuwa kabisa hasemi wana ni mtume. Itakuwa mimi na wewe. Na waleo wanajua kusumbua vizuri sana. Leo alhamdulillah. Hasa wake wa mashehe wako vizuri, wao wanaandaa hutuba, wanaandaa darsa. Akiliandaa vizuri shekhe analitoa vizuri. Na akiamua kulivuruga analivuruga kweli, na shehe akija kuzungumza hapa maamuma unaona bwana huyu shehe hayuko sawa leo. Kumbe huko ndani kavurugo. Kikubwa ni nini? Tufate mafunzo ya Mtume kwenye hadithi aliyosema tunkahul mar'atu li arba, mwanamke anaolewa kwa moja miongoni mwa sifa nne: limaliha, kwa mali yake, walinasabiha, kwa ukoo wake, walijamaliha, na kwa uzuri wake wa maumbile kwako, walidiniha, na kwa msimamo wake wa dini. Lakini Mtume akatuchagulia akasema fadhfar bidhati din taribat yadak. Ukimpata huyo wa dini, Mtume anasema chagua huyo wa dini, ndiyo mikono yako itabarikiwa. Na kuhusieni vijana, achaneni na kina Generose na kina Juliette na kina Julienne, muwaoe wakina Fatima, wakina Khadija, wakina Moza, wakina Bora. Hawa dada zetu wa Kiislamu ni bora kuliko hao ambao mnapenda majina mnayajua nyie, lakini hao wa Kiislamu ni bora, na hasa ukimpata yule ambaye kwenye dini kwa kiasi fulani anajitahidi. Allah tulindie ndoa zetu, Allah wajalie vijana wetu waweze kuoa, Allah wajalie mabinti zetu waweze kuolewa, na Allah abariki ndoa zetu, na atujalie sisi na wanetu na wazazi wetu pepo ya Firdausi iwe ndio mafikio yetu hiyo siku ya mwisho. Allahumma inshallah tutoe azana alafu tuulizane maswali.